Mtazamaji, hebu tafakari. Zaidi ya wanakijiji wapatao 50 kuvamia shamba lako kwa madai kuwa wametakiwa kufanya hivyo na MCA wa eneo lako na angalau kuharibu mimea ili kutengeneza barabara shambani kwako. Hili basi ndilo limemfikia Priscilla Minoo, mama mjane anayemlea mjukuu eneo la Kee, kaunti ya Makueni.
Wanakijiji wapatao 50 waliharibu shamba la mjane mmoja eneo la Kee, kaunti ya Makueni, huku wakidai kupata agizo kutoka kwa mwakilishi wadi wa eneo hilo Patrick Mbevi. Mjane huyo anayefahamika kama Priscilla Minoo alisimama kwa unyonge kando ya shamba hilo na mjukuu wake mwenye umri wa miaka 2 alilazimika kukimbilia usalama wake baada ya kundi hilo kumtishia maisha.
Niliona tingatinga ikikuja kukata njia hapo. Mimi sikuwa na notice, na wakati nilikuja nikakuta MCA wa Nduu na nikamwambia hapa hakuna njia. Akaniambia Mombu ndio inamuonyesha mahali njia inapotea, inapitia. Na tingatinga nikauliza dereva wa tingatinga, ni kwa nini unakata njia hapa? Akaniambia mahali nitaonyeshwa na community ya hapa ndio nitapitisha.
Minoo baadaye aliripoti tukio hilo katika kituo cha polisi cha Nunguni. Akizungumza na wanahabari katika shamba hilo, Minoo aliwasuta wanakijiji hao pamoja na mwakilishi wadi wa eneo hilo akidai kuwa wana nia ya kuchukua shamba hilo. Alionyesha wanahabari hatimiliki ya shamba hilo akisema kuwa alilinunua mwaka wa 1994 na kumtaka kamishna wa kaunti hiyo kuingilia kati.
Hii shamba langu iko na title deed nimepewa na kutoka kwa lands. Na lands haikuona kama hapa kuna barabara. Na nimetoa barabara katikati ya hiyo shamba. Barabara inapitia hapo. Na wanataka ingine inapitia hapo katikati ikakata shamba yangu mara mbili. Na sasa wanataka kuharibu shamba yangu yote nimenunua na nipoteze kila kitu.
Joel Mati, mwanawe mjane huyo, ameapa kumchukulia hatua za kisheria mwakilishi wadi huyo na kundi hilo la kijiji ili kulipwa fidia.
Watu wa hiyo kiwango wanaweza kufanya hiyo mambo, ni wapi pengine unaweza enda? Kwa hivyo tutakimbia mahakamani, tumejulisha wakili wetu na watu wale wengine ambao tunaona wanahusika, bado tutawachukulia hatua, kwa sababu this is also criminal. Hii ni criminal, hii ni trespass. Kama tungekuwa kwa nchi ambazo zinafuata sheria, jambo kama hili ukifanya mambo kwa mwenyewe, kwa sababu haki ziko, unafaa kushikwa.
Mwakilishi wadi huyo hata hivyo alidai kuwa wanakijiji walidai barabara katika shamba hilo.